Haya, kwanza wacha tusalimiane. Abantu ba minto mbuya mule agangambia narorere mbuya mule. Kwanza, Your Excellency the President, nataka nichukue nafasi hii ya kipekee nikukaribishe hapa Kisii. Karibu, na nitaongea mambo machache sana kwa sababu tumehubiriwa na kuhubiriwa, tumehubiriwa kwamba tujenge ule ukuta. Pastor Murwabe, Your Excellency, wacha nikwambie, na nataka nirudie mara ya pili. Huyu ni kando na kina Osoro na kina Saire Janda, kuna mtu ambaye alisimama na wewe, ni huyu pastor. Nilienda maombi kanisani mwake, alafu Mheshimiwa Machogo akaingia, nikaona vitambaa ya UDA. Nikashindwa, la, leo nimehama, lakini ni roho ngumu. Nikasema wacha kwanza, nikahubiriwa hapo, nikaambiwa sisi ni watu wa William Ruto. Nataka nishukuru kwamba kanisa pia vile vile kiongozi wenu, nashindwa leo umenikana wewe, nilikuwa nadhania kwamba umegeuka umekuwa mtu wangu, lakini huyu ni mtu alikuwa wa William Samoei Ruto, na wakaamua kwamba lazima wapige kura, wanipigie na wapigie vile vile Mheshimiwa Rais. Nataka niseme masuala ambayo ni muhimu. Mimi kama gavana wa Kisii na serikali ya Kisii lazima nifanye masuala ambayo yanaweza saidia watu wetu hapa Kisii. Tuko na serikali kuu ambayo Mheshimiwa Rais unasimamia, na hii serikali ya ugatuzi ambayo nimeisimamia, lazima tufanye kazi pamoja. Na kwa kufanya kazi pamoja, najua vizuri sana kwamba wewe ulikuwa ni rais, uligombea katika kiti cha UDA, na sisi tulikuwa wana ODM. Na kidemokrasia ulitushinda. Wakati ulitushinda, lazima utulete pamoja kama nchi. Lakini kwa Kikisii kuna msemo unasema eng'areka nero yagerete gakoroki. Who can translate? Ng'areka. What is ng'areka, Osoro? Hebu translate the, eh? Ni competition, si ndio? Eng'areka nero yagerete bugakoroki bukai kupishana. Na nikubalie rais, kwanza niongee kwa Kikisii tafadhali kidogo, na nitasema nini nimesema baadaye. My brother Osoro, Mheshimiwa Japheth, Mheshimiwa Zaheer, eng'areka eragere boi mbori ng'a ekiagera inwe mwatebire mobwate shares chia serikali eye. Kitoranyore ng'a eng'areka eye netokonye, nekonye abanto baito ba Gusii bonsi, tiga tonyebekere omorero. Twaramana gochia ensemo iga, lakini ekero twaikire iga iga motu, twaborikire egento epresident etoe. Eyio nere eng'areka eratokonye. Tari eng'areka y'esegi, tari eng'areka. Rightly, engencho my younger brother Osoro akwana, chikura ekare, chikare 2020 what? 27. Eng'ombe tobwate bono iga, eng'ombe enene ekiagera eng'ombe enene national government ne county government, eng'ombe enene ere ororo ne ya William Ruto.
Ebinto mbire ororo toramobori, ebinto mbire ororo bire devolved, egavana ekoboriwa. Ntaete mbere ntebe iga. Twatwarire obwana obonge iga iga bwachire Gusii. Obwana obo totaete tobokore. Ase intwe togokora egasi pamoja. Mogaka Machogu, who is the church elder, we go to church together. Ntaete ngosabe. Kera no omogaka Ongwae nara iga. Omogaka Maangi nore iga iga mombwete emiaka. Omogaka Onyonka. Noe naye Manduku nombwete emiaka, omogaka Nyamweya, professor, tobwaterane tobeke abanto baito amo. Your Excellency, nilikuwa nasema vile tunakupenda hapa Kisii, na kwa hiyo mapenzi tunauliza kwamba maendeleo ambayo yapo, kwa sababu wewe ndio serikali. Na unajua Riggy G anasemanga kwamba serikali ni ya shares. Sasa sisi tuliweka share kidogo kupitia kina Osoro, kina Zair, kina Chafet. Tafadhali hizo shares wache translate kwa kitu, hata kama ni South Mugirango, Bomachoge, barabara ya Mheshimiwa Alpha Miruka ambayo inatoka Muringamu, wewe ndio ulianzisha hiyo. Pesa ijaipita, haiwezi pitika, magari haipiti, na ninge inapita, inatoka Muringamu, inaingia Ogembo, inakuja Egetuki, inashika ya Bonchari. Bonchari, Mheshimiwa Bonchari, barabara zimetengenezwa kule, lakini tunahitaji kwamba zile barabara ziishe kwa kutengenezwa. Kule Nyamache, lami kama hii watu hawapiti, maji ilibeba miezi 4, shilingi milioni 20. Nikitengeneza mimi kama gavana, nitaenda EACC, itakuwa ni audit query. Tafadhali nauliza wewe kiongozi, wewe Osoro, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa nini, chief whip, tafadhali hakikisha kwamba umefuatilia na mheshimiwa wako wa Bobasi, ile lami, hiyo daraja iwekwe hapa Nyanturago. Wakati mwingine, Mheshimiwa Rais, nilikuwa hapa, nilifanya mkutano, nilifanya mpaka saa 3 ya usiku. Huu uwanja ulikuwa umejaa. Na unajua tulikuwa na uwezo kidogo wakati huo, sio kama sasa. Tuliweza kuongea na watu mpaka usiku. Hii uwanja kama yawezekana, tuko na ekari 800 hapa, tutaweza tengeneza uwanja mkubwa kuliko ambao uko pale Kisii Stadium. Na hii itabadilisha talanta ile ero ulikuwa umesema ambayo imekwenda kule Oyugis, sasa inatengenezwa na tutakuja very soon, kwa sababu Kisii nimeambiwa kwamba tumeshinda ile kitu ambayo ulitupea kule State House. Kwa hivyo nitauliza tafadhali, uwanja huu utakaposimama, wewe sema tu milioni 200 na mimi nitafute milioni 100 niweke, tutengeneze uwanja. Mheshimiwa, tumeongea na wewe hapo mambo ya soko pale CBD. Tuko na shamba hapo. Hiyo shamba Mheshimiwa Profesa alirudisha title vile Mheshimiwa Zaheer Jhanda ulirudisha ya Cancer Center. Tunauliza Mheshimiwa Rais, ile CBD, we nipe milioni 300 na mimi niweke katika budget milioni 100 ututengenezee soko kama ile ya Githurai pale CBD. Ndiposa Mheshimiwa Ongwae alianzisha, lakini vile hatukuwa na uwezo. Kwa sasa tutengeneze tu basement mbili, kina mama wauze mboga pale juu na hizi zingine watu wafanyie biashara. Unajua Kisii hatuna shamba, na wewe ndio ulikuwa unaniambia Simba, wakati tulipanda na ndege na wewe Simba, hawa watu wako watakwenda wapi? Hii mambo ya housing. If there is anything we can do around housing in Kisii, let us do it. That's our humble request to the national government. Mheshimiwa Rais, mambo ya uwanja wa ndege. Najua kwamba ndugu zetu wa Nyamira walikuwa wanataka uwanja uwekwe huko, lakini pia ndege hakuna mahali itaweza anguka ndisiondoke.
Kuna uwanja ambao tuko nao hapa Nyangusu. Kutoka Nyangusu ni hapa tu na Nyamira ni hapa, na ita connect Kisii, Nyamira, Homa Bay, vile vile Migori na Transmara. Hii ni kazi ya national government, na nataka niulize kwamba ukitupia hiyo tutakuwa kwamba nilikuwa naambia kwamba mambo ya SGR, na nataka nirudie kwamba Mheshimiwa Osoro amesema nilipeleka wa MCA, na ndio nimekumbuka, ndio nilienda na MCA 50 kule Uchina, lakini sikutumia pesa ya umma hata shilingi moja. Wale mainilo waliweza kunipea ticket ya wa MCA 71, lakini hawa MCA wangu wengine hawakuwa na passport. Na unajua hawezi tumia kitambulisho kwenda wapi? Ng'ambo. Actually walienda 50, 21 hawakuweza kusafiri. Wengine wako na ugonjwa wa kupanda ndege wanatabika. Kama mzee Mwenyenye, ukiongelea mzee Mwenyenye kama hapa atakwambia sababu hakuenda. Kwa hivyo sio ukweli kwamba niliwacha, lakini wakipata pia nitaomba kwamba tutembee na wao. Mheshimiwa Rais, kama unakumbuka, na Mheshimiwa Machogu yuko hapa, tuko na kitu kinaitwa Kenya UK Health Alliance ambayo Professor Akama amekuwa ni champion wa hii kitu. Na nashukuru Mheshimiwa Ongwae na mlianza hii kitu. Finally ilienda cabinet. Tulipoongea na rais juzi aliniambia kwamba lazima, Mheshimiwa Rais, naongea mambo ya KUKA. Na it's a game changer. It will help all the region. Ulipitisha katika cabinet, tafadhali tunaomba kwamba hii kitu na iko Nyaribari Chache, haiko kwingine. Na Mheshimiwa Zaheer Jhanda, unajua uliangukia mkono mzuri, nyinyi mlishinda sisi kura, wewe sasa wewe umepata hiyo project yote ambayo tulikuwa imewekwa na Mheshimiwa Ongwae na profesa. Kwa hivyo Mheshimiwa, nataka nikuulize tafadhali, mambo ya Kenya UK Health Alliance, let us actualize it. Itasaidia watu wetu kwa sababu imeshika Bomet, campus ya Bomet, Kabianga, Maseno na hii university nyingine inaitwa nini? Masinde Muliro. The four universities. Uzuri Mheshimiwa Machogu, wewe ndio uko kwa hiyo kiti. Najua mimi nitaachilia hiyo moto kwako. Wewe sasa mpambane na rais, muone vile mtakavyoileta. Sisi tumeileta, imefika, Mheshimiwa Rais ameipitisha katika cabinet. Tafadhali actualize it. Mheshimiwa Rais, Cancer Center nashukuru kwamba ulitupea 1.9 billion kupitia budget. Na I know the process has started. Na pia hiyo project iko Nyaribari Chache. Na nataka ni ripoti hapa kwamba Mheshimiwa Sairi Jhanda alikuwa ameepa na hiyo kipande cha shamba. Lakini tulipoongea alisema, "Simba, shika title," na tuko na title. Asante Mheshimiwa Sairi Jhanda kwa sababu hiyo shamba imerudi na vile vile tunajenga hiyo hospitali ya kansa pale. The Mother Child Hospital, Your Excellency, ni kitu ambacho tuliongea na wewe ukaniahidi kwamba utanipea kupitia TUM kabla TUM hajatoka, utanipea equipment. Na hii nataka nirudishie Mheshimiwa Ongwae kwamba alijenga hiyo hospitali, iko empty, kubwa, vitanda 200. Leo hii asubuhi nilikuwa naongea na yule anasimamia KTRH, ananiambia our ICU is full to capacity. Saizi hakuna mtu anapelekwa kule. Kwa hivyo kama tungepata zile machines, tuko na madaktari watasaidia watu wetu kutokufa. Mheshimiwa Rais, nikubalie niseme hili la mwisho. Mimi kama gavana wa Kisii niko tayari kufanya kazi na serikali kuu, kwa sababu ama katiba inasema serikali kuu na serikali ya ugatuzi lazima zifanye kazi pamoja, na lazima mimi kama gavana nifanye kazi, niletee watu wangu maendeleo. Na wakati tunapiga siasa, siasa lazima ikuwe na adabu kidogo. Na siasa ikiwa na adabu ni ile siasa ambayo mimi kama mwana ODM na ndugu yangu ni mtu wa UDA, tunasimamia masuala yale, sio haya, si vitina, si kukosa. It's not about quarreling, it's about complementing each other in the business of managing of this country. Your Excellency, you are the President of the Republic of Kenya, ambao ulipewa kisu. Sisi hata kama tunapiga kelele to distract you, if you get distracted, we'll blame your regime. It's up to you to see what best mechanism you'll put in place to bring us together. Hata kama tunatembea hapa ODM, UDA pande hii, tunaenda mbele, tunajenga taifa. Viongozi wenzangu, nataka niwaulize tafadhali, tukuwe na subira. Tukuwe na subira, tuijenge nchi yetu. Hakuna malaika atashuka kutoka mbinguni kuja kutusaidia, ni sisi peke yetu ambao tutaibadilisha nchi yetu iendelee mbele. Mheshimiwa Rais, unajua ulitushinda kura, ndio. Ulitushinda. Nataka nikuulize tu wewe, na nataka nirudie, wewe ulikuwa ODM mara ya kwanza, ukatembea na baba, wewe ukaona mambo sio mzuri sana, ukaepa, ukaungana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Leo hii wewe ni rais kwa sababu ya msimamo wako. Hata wakati walinyang'anya wewe polisi, ulisema wale wakapea wewe, walipoa, walikuwa wametoa JSU, wakaleta, wakasema askari ni askari. Nataka nikwambie rais, wewe kwa sababu kila mtu anakupea heko kwa sababu ya Ukristo wako, nataka nikuombe, kando na kwamba kuna baba anaongoza maandamano na sisi tunafuata yeye, wewe kama kiongozi wa nchi, tafadhali ita mzee, kaa na yeye. Sisi hatutaki nusu mkate, tunataka wewe ukule hii mkate mkubwa na ukatie kila moja, ukate moja Kisii, moja Ujaluoni, moja kipande moja moja, nchi yote ifurahie. Your Excellency, you must stop. You spoke in Eldoret and you warned even the governors on issues of corruption. I wish Mheshimiwa Kipchumba Murkomen alikuwa hapa. Kipchumba Murkomen ananiambia, unajua watu wamejua sisi ni wezi, lakini tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi sio wezi. Lazima Simba, kama barabara ni kilomita 100, lazima ifanywe. Huyo ni waziri wako mzuri sana. He normally advises. Tafadhali, ile wizi iko katika county, iko katika serikali kuu. Wewe tu, wewe ni rais, pesa yote uko nayo. You don't have a business of entertaining us, stealing around here, then to make ourselves equal kwa sababu ya wizi ambao tuko nayo. Ukiwa rais, tuongoze, piga watu kiboko, piga watu kiboko kisheria. Askari wetu uliwasifu, walifanya kazi nzuri, lakini pia tunataka tuombe askari wetu. Unajua siku ingine tulikuwa kwa Mheshimiwa Machogu pale, uliona mtu askari amebeba rungu, ukaniuliza, "Hii rungu Simba itapiga mtu?" Unajua tulikuwa tumeketi na wewe, hata ukahurumia, wacha rungu. Kuna askari ambao pia wanapiga watu risasi. Tafadhali, askari mmefundishwa na ujuzi mkubwa, Tear gas iko, piga mtu, nyorosha yeye rungu ile rais alikuwa anaogopa, risasi haiwezi rudisha mtu. Tafadhali naomba, kwa sababu nchi ni yetu, tutajenga tukiwa pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikimalizia hapo, tunakukaribisha, tutakuja State House, nitaleta viongozi hawa kuja kuomba maendeleo na utakuwa thibitisho. Mimi nimekuja kule, ile pesa umenipa peke yake ni milioni 2 ambayo nilipeleka kwa bodaboda sacco. Hakuna, hatuombi pesa kwa sababu pesa lazima watu watengeneze. SGR ambayo nilikuwa naongea baada ya safari ya China, Mheshimiwa Rais, niliweza kuleta wa Chinese ambao ni investors wakafika hapa. Kuna mawe kubwa tuko nayo kule South Mugirango, soapstone, ingine iko hapa Bobasi, lakini wanauliza hii mawe itabebwaje kutoka hapa Kisii mpaka Mombasa? Ile ni Jafeth aliuliza, ni Janda, ni Jafeth. Ile train ikipita ipitie pande ya Kisii kidogo, tuweke mahali ya kuweka hiyo soapstone iende ng'ambo, ikuze uchumi wa Kisii. Hilo ndio ombi langu utakapoleta mambo ya SGR. Abantu baminto ntaete nkore ntebe iga abageni bachire egento gioka torakore na amasikani moorokire rero ebitina biri binde bike ekero omogeni achire na mogwansa lakini mbigenda mpaka biitire amanyinga mbigenda mpaka bisarie amali. Abantu baminto abarai more iga iga mwensi ntagete mbasabe tiga tokore egasi amo tuganye mpaka 2026. If you decide you will stand behind Mheshimiwa William Ruto otenene nere omwakere bali bago decide gotenena na Raila naye otenene maega yaye omwakere Raila gakoira sawa na Ruto mna kera naigwa bani mothe ya Ruto lazima akore miaka 10 and I wish umaete bono. Mheshimiwa, utanikubalia niongee hiyo Kikisii kidogo. Unajua nasema kwamba umalize miaka 10 watu wanakubalia, lakini ina depend vile tutakimbizana. Unajua tuko uwanjani sisi sote. We'll support you. We'll support your agenda. Niliona uko na roho safi, na hii roho safi wacha ipeleke nchi yetu mbele. And I repeat, because I see some genuineness in you, unlike many of our leaders. Unajua wewe hukunywi pombe. Sisi unajua tuliweka kikombe moja tukasahau, tukapata umepita. Hata mimi sikunywi, lakini tulipata kwamba wewe umepita, ni kwa sababu you are sober. Kwa hivyo nitaomba tutaendelea kuomba ndiposa tuende mbinguni. Abantu baminto ntagete ntigere gagwe mo wancha e president etokorere egasi mwanchiranire boigo mwanchiranire ng'a abarai baminto tosikane tiga ng'ondore ase okoboka abantu baminto tosikane togendereri Gusii yaito motu ebinto ne ebinge nkorange ngokora tore emekutano igo kimwandorire rero ne if you have seen me today with the president here again, my party leader comes, I'll welcome him. Actually, in his meeting which we had last week, His Excellency the former Prime Minister told us, Simba, for the development, get hold of the president. And the reason that we must work together. Ile biashara peke yake nitauliza watu wangu tusichome barabara. Barabara kama maandamano ipo, maandamano ya amani, tafadhali tusichome mali ya umma. Barabara wakati imetengenezwa, wakati tumechoma hapa town, hatujachoma wapi? Kule kwa kina Kimani Ichung'wah. Tumeichoma sisi, ndio tunaitumia.